Wa kanisa la Katoliki wamemtaka Rais William Ruto kufanya mazungumzo ya mapatano ili kusitisha maandamano. Kama anavyotuarifu Shadrack Kareria, maaskofu hao vile vile wamemtaka kinara wa Azimio Raila Odinga kufuata sheria kwa manufaa ya taifa.
Maandamano ya muungano wa Azimio One Kenya yameendelea kuvutia hisia mseto kutoka kwa viongozi mbalimbali. Wakizungumza jijini Nairobi wakati wa kongamano la makasisi wa kanisa la Katoliki, viongozi hao wamesisitiza haja ya Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga kufanya makubaliano ili kuzima ghasia zinazotokana na maandamano.
We also invite Honorable Raila Odinga to accept dialogue for the good of our country. We believe that by sitting and dialogue can resolve this dangerous standoff. The two need to establish a common ground to address the ills facing the country and restore the sanity we need.
Viongozi hawa wameilaumu upande wa serikali na ule wa Azimio One Kenya kwa kushikilia msimamo wa kutofanya maelewano, wakionya kuwa misimamo hiyo huenda ikasababisha ghasia nchini.
There cannot be a good reason to resort to the standoff and defiance of our leaders to the detriment of Kenyans. At the same time, the chest thumping from those in government that they will not dialogue with the opposition will not solve the concerns and problems Kenyans are saddled with.
And therefore, we don't expect any difficulty, but if they can reach each other themselves as early as possible, we'll be more than happy, because they are also worked together, the Right Honorable and His Excellency the President, they've worked together in the past.
Hata hivyo, makasisi hao wameutaka upande wa upinzani kufuata sheria wanapoandamana.
Demonstrations cannot annul or take over the Constitution. We must respect the rule of law. The only way to avoid chaos and anarchy is always to follow the Constitution and the laws of the land. We therefore appeal to all leaders to pursue the path of peace and dialogue and create a climate and enabling environment where all Kenyans can work and increase productivity.
The injuries and loss of even one life is way too expensive. Kenyans' lives matter.
Viongozi hao wa kidini vilevile wamewataka Wakenya kutoshiriki maandamano kama njia moja ya kuhakikisha amani katika taifa. Nikiripotia runinga ya Look Up TV kutoka Nairobi, naitwa Shadrack Kareria.
Asante sana Shadrack.